Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratu Al-Anfal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye lile tukio au matukio yaliyotokea kwenye vita vya Badri kwamba lao kama angewaona wale washirikina namna walivyokuwa wanaadhibiwa kutoka kila upande, wanaadhibiwa na malaika, na huku malaika wanawaambia onjeni adhabu kali ya kuungua yenye kuumiza. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao washirikina wa Maka, sababu ya kuwafika hayo yaliyowafika, anasema dhalika bima qaddamat aidikum, nyinyi yamewafika hao, wanaambiwa wale washirikina wa Maka, kwa yale yaliyotangulizwa na mikono yenu mlioyafanya nyinyi wenyewe. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na kwamba Mwenyezi Mungu kamwe si mwenye kuwadhulumu waja wake. Aya iliyofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwendo wa hawa makufari washirikina wa Maka walioufanya wa kukadhibisha yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaletea ili wayafuate ni sawa na mwendo wa watu wa Firaun, na wao walifanya hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anasema kadabi ali firauna walladhina min qablihim, ni kama mwendo wa watu wa Firauni na wale waliokuwa kabla yao. Kafaru biayati llahi, walikanusha aya za Mwenyezi Mungu. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akawaadhibu kwa madhambi yao, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na ni mkali wa kuadhibu. Aya inayofuata ya 53 katika suratu Al-Anfal, Mwenyezi Mungu anasema dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, yamewafika hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu si mwenye kubadilisha neema yoyote ile anayowaneemesha watu mpaka wale watu wenyewe wabadilike, wabadilishe kwanza yaliyo katika nafsi zao. Wa anna Allaha samiun alim, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia maneno ya waja wake na mwenye kujua hali zao na vitendo vyao. Aya hii wanazuoni wakatuambia imeweka msingi wa taratibu za Mwenyezi Mungu kwetu sisi viumbe. Wakatuambia Mwenyezi Mungu anao utaratibu anaotufundisha hapa unaoitwa sunnatullahi fi salbi ba'da al-ata. Wa Mwenyezi Mungu anao utaratibu kauweka wa kunyang'anya neema anayompa mtu kukitokea hali hii, kwamba Mwenyezi Mungu akikupa neema kisha baada ya kukupa wewe, badala ya kumtii na kumshukuru ukamwasi, basi kuwa na hakika kwamba neema ile Mwenyezi Mungu atakunyang'anya. Kwa maelezo haya kwamba Makureishi wale walipewa neema ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, walipoikanusha na kukataa, neema ile ikaondoshwa pale Maka ikapelekwa Madina.
Firauni na wale wengine nao walipata neema, walipoikanusha na kuikataa kwa kufanya maasi, neema ile ikaondoshwa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, yamewafika hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu si mwenye kubadilisha neema yoyote anayowaneemesha waja wake mpaka waanze wao kwanza kubadilisha yaliyo katika nafsi zao. Tujiangalie vizuri sana. Unayo neema ya afya. Mwenyezi Mungu haanzi kubadilisha neema aliyokupa mpaka wewe uanze kubadilisha yaliyo katika nafsi yako. Unayo neema ya mali, unayo neema ya kazi ambayo wengine hawana. Unashukuru vipi kwa neema ile? Unadhani yale unayoyafanya ndio namna nzuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo aliyokupa? Vinginevyo usisahau kanuni hii ambayo Mwenyezi Mungu huchukua baada ya kutoa, kama anavyotuambia pahala pengine katika Suratul Ra'd aya ya 11, anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi hali nzuri zilizo kwa watu hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadilishe kwanza yaliyo katika nafsi zao. Wakatuambia wanazuoni, Mwenyezi Mungu habadilishi hali nzuri zilizo kwa watu maadamu wanaendelea kumwabudu na kufanya yaliyo mazuri anayoyapenda na kuyaridhia. Atabadilisha yale wao wakibadilisha kwa kufanya maasi na kutomtii, sasa atabadilisha hali ile. Angalia vizuri katika nyumba zetu, angalia vizuri katika familia zetu, angalia vizuri katika jamii yetu. Ukichunguza na hali tuliyo nayo, utaona ni kweli kabisa tunatakiwa tuwe na ajenda ya kubadilisha tabia na mienendo yetu. Kwa kufanya hivyo ndio tutaweza kuondoka kwenye zile hali ambazo hatuzipendi, zinatukera, za udhalili, lakini haziwezi kuondoka mpaka sisi kwanza tubadilishe yaliyo katika nafsi zetu kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa namna nzuri anayoipenda na kuiridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Islam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Ra'd aya ya 11, Mwenyezi Mungu anatueleza ya kwamba yeye habadilishi hali zilizo kwa watu mpaka wao kwanza wabadilishe yaliyo katika nafsi zao. Wanazuoni wakatuambia aya hii ina maana mbili. Maana ya kwanza, ikiwa uko katika neema, ilinde neema ile kwa kufanya mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Ukibadilika ukiwa katika neema kwa kufanya maasi, kwa kuitumia neema ile kumwasi Mwenyezi Mungu, kufanya yasiyofaa, na Mwenyezi Mungu atabadilisha hali uliyokuwa nayo nzuri kuja kuwa hali mbaya. Maana ya pili, Ikiwa uko kwenye hali ambayo huipendi, unaona ni hali mbaya, jawabu ya namna gani ya kutoka kwenye hali hiyo? Wanatuambia hiyo katika aya hii, badilisha yale mambo ulionayo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi na wala hayaridhii. Fanya yaliyo mazuri anayoyapenda na kuyaridhia. Mwenyezi Mungu naye atakubadilishia hali hiyo usiyoipenda kukupeleka kwenye hali iliyo nzuri. Na pengine maneno haya ndiyo yale yale yanayotumika kule kwenye wataalamu wa mambo ya physics, kwenye kile kinachoitwa law of inertia, inayosema an object at rest remains at rest. Kitu kikiwa kimetulia kitabaki hivyo hivyo kimetulia mpaka kuje nguvu nyingine ya kukiondoa pale kilipo. Maana yake hakuna kitakachobadilika kwako wewe mpaka wewe mwenyewe uwe tayari kubadilika, na kubadilika kwenyewe kuwe katika namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hali yoyote ulionayo ambayo unaiona mbaya, huipendi, haiwezi kubadilika kwa kutamani tu. Itabadilika kwa wewe mwenyewe kwanza, kuanza kufanya utaratibu wa kuibadilisha hali hiyo. Wanazuoni wanatueleza kwamba mmoja katika mitume ya Bani Israili aliambiwa maneno hayo na Mwenyezi Mungu kwamba waambie watu wako, mimi sibadilishi hali mbaya, sibadilishi hali nzuri wanaoipenda niliyowapa mpaka wao wabadilishe kwa kunifanyia nisiyoyapenda. Na mimi sibadilishi hali mbaya ambayo watu wako hawaipendi mpaka wao wabadilishe wafanye mazuri ambayo mimi ninayapenda. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, inatoa majawabu ya hali tulionayo. Hivyo basi tunahitaji kuwa na ajenda maalum ya kubadilisha hali zetu ili Mwenyezi Mungu naye atuweke katika hali iliyo nzuri anaoipenda yeye na kuiridhia, na sisi tunayoridhika nayo. Vinginevyo tumekwisha pewa mwongozo, tumekwisha pewa mambo mazuri. Kwa kuyatupa, maana yake Mwenyezi Mungu alipiga mfano wa watu na sisi tunaingia huko aliposema wako watu ishtarawu dhalalata bilhuda, wamepewa uongofu wao wakabadilisha uongofu kwa kuchukua upotevu. Biashara yao hiyo, Mwenyezi Mungu anasema fama rabihat tijaratuhum, biashara yao haikupata faida. Nothing changes unless you make it change. Hakuna kitakachobadilika mpaka wewe mwenyewe uwe tayari kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyo katika watu hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yaliyo katika vifua vyao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaofanya yaliyo mazuri anayoyapenda na kuyaridhia. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة على أزواج نبيك وعمي وصفته ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر.